Vijiji vinne vya Mlingano, Muungano, Kibaoni na Upare wilayani Muheza mkoani Tanga vitaanza kunufaika na mradi wa maji baada ya wananchi wa eneo hilo kukabiliwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu. Mradi huo ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 utahudumia wakazi zaidi ya 7,000 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Tuungane na mwandishi wetu Betha Mwambela kwa taarifa zaidi.
Mradi wa maji wa kijiji cha Mlingano ambacho chanzo chake kimeanzia katika mto Zigi uliopo wilayani Muheza mkoani Tanga. Wananchi wa maeneo hayo wanauona mradi huo kama almasi baada ya kusumbuka kwa muda mrefu wakitafuta huduma hiyo kutoka mto Zigi na wengine wakiliwa na mamba.
Mradi huu utatusaidia kupata maji. Tumeteseka sana kuhusu maji hapo pale, kwenda Mpumuzi, kusomba, kusangine foleni huko, maji yanakauka, tutachimba visima. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Mradi huu utatusaidia kwa sababu hapo awali tulikuwa tunategemea maji ya mto ambayo si salama, alafu ni mto wa msimu. Kwa hiyo kuwepo kwa mradi huu utatusaidia kwa sababu tutakuwa na uhakika kupata maji kipindi chote cha mwaka.
Mradi huu utasaidia sana kuondoa kero kwa wananchi kutokana na tatizo la maji katika kijiji changu. Ina maana ni tatizo moja sugu sana. Kwa hiyo wananchi utawasaidia sana kwa kuwapunguzia bughudha, hasa wakina mama na watoto. Kwa sasa hivi maji wanatoa zaidi ya kilomita 25, kilomita 10 mpaka 15 kufuata maji.
Mkuu wa wilaya hiyo Asterina Kilasi na mhandisi wa maji wa wilaya hiyo Hansi Patrick wakiwa katika chanzo cha mradi huo, wanasema mradi huo utakuwa suluhisho la tatizo la maji linavyovikabili vijiji hivyo.
Kwa kweli kwa miaka mingi Muheza ilikuwa na tatizo la maji, lakini kwanza idadi ya watu ilikuwa ndogo. Sasa hivi idadi ya watu imeongezeka na vijiji vimepanuka. Kwa mradi huu ambao tumemleta mkuu wa mkoa kuangalia ni mojawapo ya utatuzi wa tatizo la maji. Tutakapotatua tatizo kubwa ni ile ya mjini ambayo ni mradi mkubwa wenye thamani ya zaidi ya bilioni 20 tunaotegemea kutoa mto Zigi kuanzia kule kunakoanzia mto Zigi kuja mjini. Tukimaliza tunaamini kabisa tatizo la maji la Muheza litaondoka.
Kulingana na mkataba, mradi huu unatakiwa ukamilike mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka 2015.
Mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 na unajengwa na kampuni ya White City International Constructors na YMDE Constructors Company Limited ya jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.